Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, tumeuanza mwaka mpya 2023 takriban wiki mbili zilizopita. Katika mazingira ya kawaida, nilitakiwa na nilipanga kuwapa salamu za mwaka mpya siku ya mkesha wa mwaka mpya, yaani tarehe 31 Desemba 2022. Hata hivyo sikufanya hivyo. Kama mnavyofahamu, siku hiyo ya mwisho wa mwaka jana, mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alifanya kikao muhimu na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Abdulrahman Kinana Ikulu Dar es Salaam kuhusu maridhiano na muafaka wa kisiasa nchini kwetu. Na kama mnavyofahamu, kufuatia kikao hicho, siku ya tarehe 3 Januari 2023, Mheshimiwa Rais alitangaza rasmi kuondolewa kwa katazo haramu la mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa vya upinzani ambalo lilikuwa limedumu kwa takriban miaka 7. Aidha, Mheshimiwa Rais alitoa mwelekeo wa mabadiliko makubwa ya kisheria na kikatiba yanayohitajika kufanyika kama sehemu ya maridhiano ya kisiasa katika nchi yetu. Mabadiliko haya yanahitaji kufanyika kwa kazi kubwa ya maandalizi ya kitaalamu na timu za wataalamu wa Chadema, CCM pamoja na serikali. Kufuatia kauli ya Mheshimiwa Rais, kamati kuu ya chama chetu ilifanya kikao cha dharura siku ya tarehe 5 Januari 2023 ili kutafakari hali hii mpya ya kisiasa, kufanya maamuzi yanayostahili na kutoa maelekezo kwa viongozi, wanachama na wafuasi wetu. Kamati kuu ya chama chetu iliazimia pamoja na mambo mengine kwamba kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya kisiasa, mimi pamoja na wenzangu ambao tumekuwa uhamishoni tangu mwisho wa uchafuzi mkuu wa 2020 turudi nyumbani ili tuje kushiriki moja kwa moja katika harakati za mapambano ya kidemokrasia tukiwa nchini. Katika mazingira hayo, isingekuwa vyema kwa mimi kutoa salamu za mwaka mpya ambazo ni kauli rasmi ya kisiasa bila kwanza kufahamu masuala muhimu yaliyojadiliwa na kuamuliwa katika vikao vya maridhiano na katika vikao husika vya chama. Leo ndiyo siku mwafaka kwangu mimi kutoa salamu za mwaka mpya. Katika kufanya hivyo, naomba nijielekeze zaidi katika swala la kurudi kwangu nyumbani. Ukiondoa takriban miezi mitatu ya kipindi cha uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020, nimeishi uhamishoni kwa zaidi ya miaka 5 kuanzia siku nilipokimbizwa Nairobi, Kenya kwa matibabu ya dharura kufuatia jaribio la mauaji dhidi yangu la tarehe 7 Septemba 2017. Hiki kimekuwa kipindi kirefu na kigumu sana katika maisha yangu binafsi na katika maisha yetu kama chama na kama taifa. Hata hivyo, kama nilivyosema katika salamu zangu za mwaka mpya za mwaka jana, hatuwezi kuendelea kuishi uhamishoni bila ukomo. Hivyo basi, naomba kutumia salamu zangu za mwaka huu mpya wa 2023 kuwafahamisha kwamba panapo majaliwa nitakanyaga udongo wa ardhi ya Tanzania kwa mara nyingine tena siku ya Jumatano ya tarehe 25 Januari 2023 majira ya saa 7 na dakika 35 mchana. Siku hiyo na kwa muda huo ninatarajia kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia nikitokea Brussels, Ubelgiji kwa kupitia Addis Ababa, Ethiopia. Nitafurahi sana kwa mapokezi yoyote yatakayowapendeza kuniandalia siku hiyo. Kwa vyovyote itakavyokuwa, mwaka huu utakuwa mwaka muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Ni mwaka ambao Kama tukiamua kwa dhati ya mioyo yetu, tutapata katiba mpya na ya kidemokrasia yenye mfumo huru wa uchaguzi, inayojali na kulinda haki za wananchi na inayoweka misingi imara ya uwajibikaji wa viongozi wetu kwa wananchi na kwa wawakilishi wao. Rais Samia na chama chake na serikali yake wameshaahidi hadharani kwamba wako tayari kuanza safari hiyo ndefu na ngumu. Tunawajibika kumjibu Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha na kudhihirisha kwa vitendo kwamba na sisi pia tuko tayari na tumejiandaa kwa safari hiyo. Mimi binafsi na chama chetu tuko tayari na tumejiandaa kwa safari hiyo. Kwa hiyo, ninarudi nyumbani kwa ajili ya safari hiyo. Ninarudi kwa ajili ya kazi kubwa iliyoko mbele yetu, kazi ya katiba mpya na mwanzo mpya kwa taifa letu. Ninarudi nyumbani kuja kushiriki katika kuandika ukurasa wa kwanza mpya wa kitabu chenye kurasa 365 cha mwaka huu wa 2023. Ninaamini kwamba kwa umoja wetu na kwa mapenzi yetu kwa nchi yetu tutaandika kitabu kizuri. Ninafahamu kwamba licha ya ahadi ya Mheshimiwa Rais na licha ya utayari wangu na wetu kama chama, siku zijazo hazitakuwa rahisi. Ninajua kuwa tutakabiliwa na majaribu ya kila aina na tutapitishwa katika tanuru kubwa la matatizo na magumu mengi. Lakini licha ya mazingira hayo magumu na mbele ya changamoto kubwa na nyingi zitakazotukabili, ninaamini kwamba kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yeremia, Mwenyezi Mungu anatuwazia sisi Watanzania mawazo ya kutustawisha na wala sio ya kutuumiza, mawazo ya kutupa tumaini katika siku zetu zijazo. Tukiweka nia ya dhati na kuitekeleza kwa dhati, tutayashinda majaribio na magumu yaliyo mbele ya safari yetu. Nawatakieni heri ya mwaka mpya wa 2023 wenye furaha, baraka na mafanikio kwa nchi yetu na katika maisha ya kila mmoja wetu. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.